Haleluya, ndugu mtazamaji, tunakwenda kujifunza kitu kinachosema kuisikiliza sauti ya Bwana. Kuisikiliza sauti ya Bwana. Unaposoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 29, 28 na mstari ule wa kwanza, anasema ikiwa itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako ya pekee ambayo umenipa tena kwa wakati huu ninapokwenda kulipeleka neno lako kwao. Asante kwa neno ulionipa kwa ajili ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo, ninakemea hali zote mbaya, kila uharibifu, kelele za adui shetani, ninazinyamazisha kwa jina la Yesu. Nami nipe kunena sawa sana na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako Mungu wangu na Baba yangu, naomba nikishukuru, amen. Nimesema tunakwenda kujifunza kitu kinachosema kuisikiliza sauti ya Bwana. Kuisikiliza sauti ya Bwana. Na hii Kumbukumbu la Torati anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Kuisikiliza sauti ya Bwana. Leo Bwana amenipa nizungumze na wewe habari hizi njema. Leo Bwana amenipa nizungumze na wewe habari hizi njema ambazo ni ukombozi, ni uzima, ni ushindi juu ya maisha yako. Tunaposema Kumbukumbu la Torati, maana yake unakumbushwa lile agizo la Mungu, unakumbushwa zile taratibu ambazo Mungu aliwekeza kwako, unakumbushwa yale ambayo Mungu amekupa ufanye. Hata kwenye familia yako kuna taratibu, namna ya jinsi ya kuishi kwenye nyumba yako, namna ya kitu kifanyike, kila kitu kifanyike kwa utaratibu. Kwa hiyo ili uweze kuenenda sawa sawa, Mungu anasema hivi, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Lakini kuna kuisikia sauti ya Bwana, kuna bidii kwenye kusikiliza. Alafu anasema na kutunza yale aliyokuagiza, yale anayokuamuru kufanya. Anasema ndipo anapotamka kwamba utafanikiwa, anasema utainuliwa, anasema utapokea, anatamka mambo mazuri kwamba hata juu ya mataifa, maana yake atakutambulisha na kukuweka mahali ambapo Mungu amekukusudia. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Na ndio maana leo hii ninalo hili neno ili nizungumze na wewe, ili Bwana aweze kutenda kila ambacho, ili uweze kupokea kila unachokihitaji. Ni lazima ukae kwenye kanuni na utaratibu ule ambao Mungu ameuweka. Bwana anakuwazia yaliyo mema, Mungu anakuwazia yaliyo mema na anao mpango mzuri na wewe. Naomba endelea kunifuatilia kwa dakika chache hizi. Na pia tunao mfano wa baba yetu wa imani, baba yetu wa kwanza Ibrahimu, baba yetu wa kwanza Adamu, ambaye yeye hakusimama kwenye agizo la Mungu, hakutekeleza kile ambacho Mungu amemwagiza, na athari zilizompata pia tutaziona kwa dakika chache ambazo niko nazo. Anasema ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza na sura ya 3 na ule mstari wa 20 tausoma kwa jina la Bwana. Ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 mstari wa 17 anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona tayari kwa kuto kuitii sauti ya Mungu, Adamu anaingia kwenye matatizo. Kwa kuto kuisikiliza sauti ya Mungu, tayari ardhi inapata shida. Manake kule kuto kuisikiliza sauti ya Mungu, maagizo aliyopewa na Mungu, tunaona tayari anaingiza ulimwengu kwenye, anaingiza dunia nzima kwenye matatizo. Kisababu ni nini? Hakuisikiliza sauti ya Mungu, hakusikiliza lile agizo la Mungu, hakuitii. Alisikia lakini hakutii. Sasa leo ni tatizo pia.
Alisikiliza lakini hakutii, hakuifanyia kazi. Ndipo tunaona madhara yanaingia sasa ulimwenguni. Anasema ardhi imelaaniwa. Na unapoendelea mstari wa kwanza anasema na kwa jasho utakula, miiba itakuzalia miiba, michongoma na kitu gani. Lakini pia haikuishia hapo tu. Mungu anamfukuza ndani ya bustani ya Edeni. Unaposoma mstari wa 24 anasema basi akamfukuza huyo mtu, akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Tunaona haya ni madhara ya kuto kuitii sauti ya Mungu. Daudi huyu tunapomsema Adamu alisikia sauti lakini hakutii. Alisikia lakini hakutendea kazi. Alisikia lakini hakulifanyia kazi. Hili ni tatizo lililomgharimu Adamu hata kizazi na kizazi, na hata leo tunapatwa na haya mabaya. Tunaona magonjwa yanazaliwa, kifo kinazaliwa, magumu yanazaliwa, ardhi inaibuka michongoma, matatizo yanaingia kwenye ulimwengu, ulimwengu unachafuka. Tayari unapoendelea mbele unaona tayari kifo kinaingia, unapoendelea mbele unaona tayari kuzaa kwa uchungu huko, mambo mlukuki yanatendeka, maovu mabaya. Lakini hachukuliwe Mungu kama Mungu ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema. Mungu ni Mungu anayetukusudia yaliyo mema. Anataka tusikilize sauti yake kwa bidii na kulitii na kuifanyia kazi kile tunachoagizwa. Lakini nataka nikwambie mpendwa, unaposikiliza sauti ya Mungu unaacha kutii. Unapoagizwa haufanyi, unaleta matatizo kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa ndoa yako, unaleta matatizo kwa future ya maisha yako. Kamwe huwezi ukawa sawasawa kwa sababu umepuuza sauti ya Mungu, umepuuza agizo la Mungu. Maanake kinachokuchiri, kinachokukabili ni matatizo hayo hayaepukiki. Ngoja nikwambie, Mungu alichosema ni lazima kiwe. Alimwambia Adamu, utakapokula utakufa. Na ni kweli, baada ya kula, kwa sababu Mungu alisema na Mungu hajipingi, ni lazima litimie. Na kweli kifo kikawa juu ya mwanadamu. Lakini kumbuka, Adamu alikuwa peke yake wakati huo. Madhara ya kutokutii anayomkamata, anafukuzwa hata ndani ya bustani ya Edeni. Sembuse leo tuko zaidi ya mamilioni ngapi ya watu. Sasa leo unapoleta dharau, unapoleta kiburi, unapoleta jeuri, unajipalia makaa ya moto, unajiweka kwenye matatizo. Ni bora ukaisikiliza sauti ya Bwana, ukatii, ukamgeukia Mungu, naye yuko tayari kutembea pamoja na wewe, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuongoza, yuko tayari kukuwezesha. Yeye ni Mungu wa huruma, ni mwingi wa rehema, ni Mungu wa baraka, ni Mungu aliyejaa nguvu, mafanikio, uwezesho. Maana ni Mungu anayeishi, yeye anatawala vizazi hata vizazi, yeye ni Mungu wa nyakati zote. Na ndio maana anawarejea wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema utakapoisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii na kutii yale ni kuagizao, yale ni kuamuruo, anaambia mkono wa Bwana wake, anasema nitakubariki, mataifa hayatakuwa na nguvu juu yako, atakufanikisha, atakuinua, mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Sikiliza mtumishi wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye hai. Leo hii unaposikiliza sauti hii, magonjwa ni sababu ya kutokutii. Shida unazopitia ni kwa sababu ya kutokutii. Kiburi kimeleta maangamivu, dharau imeleta maangamivu, imeleta upotevu, imeleta uasi, imesababisha madhara. Uasi ni kutokutii neno la Mungu, ni kuto kulifanyia kazi kile ambacho Mungu amewekeza kwako. Leo Mungu anapokuagiza usipotii, usipokubali, maanake unamkataa mwenye mamlaka, mwenye hatima ya maisha yako. Ni nini unachokitengeneza? Ni hatari, ni kifo, ni madhara ambayo kamwe hutaweza kuepuka. Mungu amesema liko ziwa la moto, na Mungu amesema uko uzima wa milele. Hiyo haipingiki, iko pale pale. Na laana, unapokataa kuitii sauti ya Mungu, maana unakaribisha laana kwenye maisha yako, unakaribisha matatizo kwenye maisha yako. Ninakutamkia neema leo. Bwana akupe kutambua, Bwana akupe kufungua, Bwana akupe kulielewa neno la Mungu, Bwana akupe kulitii na kuyafanyia kazi ya maagizo ya Mungu. Dhambi imekuwa ni tatizo, uzinzi, uasherati, tamaa chafu, vifungo vya kila namna, vyote hivyo Bwana ataviondoa utakaposema niko tayari. Akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili awe sababu ya wewe kufunguliwa, ili awe sababu ya wewe kuokolewa, ili awe sababu ya wewe kuwekwa huru. Leo hii utakapomwamini yeye atakusaidia, yeye atakuweka huru, atakusamehe dhambi yako yote, hata ambayo kama hujawahi kumwambia mwanadamu. Yeye ni Mungu anaujua moyo wako, na ndio maana anakuagiza leo kutubu, anakuagiza leo kuiacha njia yako mbaya, anakuagiza leo kumgeukia yeye, anakuagiza leo wewe umwepukie yeye, umwabudu yeye, umuishie yeye, maana yeye ni mwanzo tena mwisho, na anayo hatima ya maisha yako. Anapo mara pema alipokukusudia. Likubali neno la Mungu leo. Yeye anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia yaliyo mema. Nimeleta habari hizi njema. Bwana ananishurutisha kwako kwamba yako mambo unayoyapuuza madogo madogo, hayo yamekuwa ni tatizo juu ya maisha yako. Yako mambo unayoyapuuza madogo madogo, hayo yamekuwa ni shida kwako, na ndio yamekusababishia matatizo makubwa mengine, nayo yuko tayari kuyaondoa, yuko tayari kuyaondoa. Unaporejea ile kwenye ile Kumbukumbu la Torati ile sura 28, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Haleluya. Na mstari wa saba, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema na baraka hizi, unapoendelea pale chini unakutana na mibaraka. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Nikutamkie neema ya Mungu. Mungu anakukusudia yaliyo mema. Mungu amekukusudia yaliyo mema. Utakapotii na kukubali kuliishia neno la Mungu, njia pekee ni kumkubali Yesu awe ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yuko tayari kukusaidia. Yeye ni mwaminifu, hajawahi kuacha watu wake, hajawahi kusema uongo. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye ni mwaminifu. Amesema alimwambia Adamu utakufa, na leo kifo kwa kila mwanadamu kimempata. Na ndani ya bustani ya Edeni akafukuzwa, akamfukuzia akasema na miiba na michongoma. Lakini tusimhesabie Adamu leo, tujitazame sisi. Tusimwangalie Hawa leo, tujitazame sisi kwamba ni nini Mungu anataka kwetu. Anataka leo wewe usiishi maisha yale, bado umgeukie yeye leo. Mwamini Yesu, mkubali leo, kubali kutii, kubali ni kuongoza leo, upatane na Mungu. Lakini kabla sijakuombea, nataka nitamke neno hili kwanza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante Bwana wa majeshi, asante kwa huyu anayefuatilia hii channel nzuri, asante Mungu kwa bado unayotumia kusikiliza ujumbe huu. Naomba Bwana uwe uponyaji, uwe uzima kwa roho yake, uwe uponyaji kwa maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu uzito wa kila namna, vifungo juu ya fahamu, kila mashambulizi ya kipepo, mashambulizi ya kidini, mashambulizi ya imani potofu, ninayavunja na kuyaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto nikiangusha kila fikra potofu. Yamkini uko tayari kumpokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Utanifuatisha maneno haya. Sema, e Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unipokee. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Yesu wa huruma, uliacha enzi yako kwa ajili yangu, ukafa ukafufuka ili mimi niokolewe. Asante kwa kunichagua katikati ya wengi. Kwa jina la Yesu ninakupokea. Karibu ndani yangu. Roho Mtakatifu, unijaze nguvu, uwezesho, uzima ndani yangu, katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru. Amen. Lakini yamkini unaumwa na kutokutii kumeleta madhara mbalimbali, ama na hizi baraka umekuwa ukizisikia tu. Nataka nikutamkie hizi baraka kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaumwa, weka mikono yako mara panapouma, na ikiwa huna hitaji tu, unahitaji mahitaji mengine, weka mikono yako yote miwili kifuani, na Bwana anayotazama moyo, aijuae nia ya moyo wako, yeye Bwana atakujaza, na sasa njia zako zitakaa sawa sawa na milango itafunguka, utauona mbaraka wa Mungu. Naomba nitamke, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu, ninaachilia uzima, ninaachilia uponyaji kwa mamlaka niliyopewa. Ewe roho ya magonjwa, mikosi, laana la kiukoo, vifungo vya kila namna, magonjwa ya kurithi, kwa mamlaka jina la Yesu toka, achia. Kwa mamlaka jina la Yesu toka, achia. Ewe roho ya mauti, ewe vifungo vya nguvu za giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, gonjwa la utasa, gonjwa la uziwi, gonjwa la ububu, Vifungo vya kila namna kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, afunguliwe tangu sasa. Inaamuru kuwekwa huru. Ewe pepo mchafu, toka, mwache huru, nyamaza kwa jina la Yesu, nenda kimya kimya, ninakuamuru katika jina la Yesu, usimtese tena kwa mamlaka niliyopewa. Ninakuagiza kwa jina la Yesu Kristo awe huru tangu sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu. Naachilia neema yako, uponyaji, uzima, uwezesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba nikishukuru. Amen. Kwa jina laitwa Mchungaji Akimu Angoruse Mwansyange, napatikana hapa TAG Shalom Temple, Kidatu, mkoa wa Morogoro, Kilombero. Ninakukaribisha sana kwa ibada zetu nzuri zinazoendelea hapa. Niko chini ya Mchungaji Furaha Mwakitu. Jina la Bwana libarikiwe, na endelea kufuatilia tena vipindi vingine na vingine na vingine. Ziko baraka za Mungu juu yako. Naomba nikishukuru. Amen.